The show.
Tunabenga na the show hapa. Bang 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 bang. Chiki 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 chiki. Iko mtu tatu ndani ya track moja. Snack snack, yani hivyo man.
Hivyo man.
Iko mtu tatu ndani ya track moja, yani chiki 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 chiki. Kibisa kinyama paka maboya wanaema. Kuna kuwanya, tunawameza tunawatema. Chiki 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 chiki.
Ala, habari, karibuni kwenye the show.
Ora ora, shout out, shout out, shout out kwa machali zetu wote walizoko huko Wanchi Wanchi, Cheche, Kinichi, Kinachi, Fasi ya Dwasi, na tunawakaribisha wote kwenye the show. Machali zetu wa wapi huko?
Madina na hali pale Zambia pale Mombasani kwa hivi pale boda pale kidogo Namibia, Mozambiki, Angola, Nigeria, kote watazama.
Ora. Yeah. Ah, we chali. Yaani unawataja tu watu wa huko, wakati kuna machali zetu wa Mtwara, machali zetu wa Lindi huko wanakimbizwa kimbizwa na kimbunga, kuna machali zetu wa huko kati huko Mwanza, machali zetu wa huko chini Tanganyika, huko machali wa Kigoma.
Kote kote karibuni.
Karibuni kwenye the show. When I say they, you say what? When I say they, you say show.
Show. Karibuni kama hivyo, mamishemishe yaendelea.
Hey baba baba.
Mawiki ya mamishemishe popote ulipo na wewe pia wapiga mamishemishe hayo.
Chiki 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 chiki.
Si ndio?
Yeah baba baba, mamishemishe mamishemishe ni kama yote ni kama yode bablide.
Mamishemishe kwa upande wangu yalikuwaje?
Nilizama zangu hapo USA.
Ala.
Kama kawaida nikakwea zangu ni pipa chap kidire. Mambo ya Tanzania hayo. Chap nilifika zangu kule Chuga nini, nilikuwa nimeenda kumsupport G Nako G Warawara, nimewakilisha the show comedy Timamu Comedy wote kwenda kumsupport G Nako.
Hilo jambo zuri.
Alikuwa na event yake kwa ajili ya charity ya watoto kuwapa mataulo.
Kwa kweli hilo jambo muhimu. Hebu tuone ilikuwaje ya.
Kwa so ilikuwaje vunga sasa nilipofika kule? Mimi kama kawaida yangu kuna machali nawasomea gepo, kuna chali mmoja anakuja pale ni bisho bisho. Kitu niliyomfanya sitaki hata kuongea. Chiki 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 chwa. Huyo hapo.
Let's
Ora ochalio. Oh, ni aje moka kibisho bisho.
Vipi?
Ah, baba nishakutamani kwanza nige hiyo miwani hapo. Unga baba, yani unao vitu vinameta meta baba. Vitu vinavyometameta vyote ni mali ya wajuba. Sararua baba. Chap chapu, chap chapu baba jombi.
Poa basi.
Tamani kinyama. Nini unaenda wapi?
Bwana, nimekuja kumsupport bro G Nako. Mbona fanya hivi?
Nini? Na hii begi unapeleka wapi wewe jombi?
Unajua leo kuna show hapa AICC, nimekuja kumsupport G mzee, unakuwa mambo gani sasa haya?
Tulia. Mambo gani nini? Wewe sichaliwa mashavuni kule. Hapo nimekutana na chaliwa kidevuni. Potea.
Oya G.
Baba, kumbe unaoti ngilingili. Lete na hii. Ora baba, nimechukua baba.
Toba la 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 la.
Nini?
Ya he, umeplay kama professionalism eh?
Ile ni noma na pale tu umeona tu pale vile tena nimemsararua hivyo vichache nimechukua. Kuna hiyo moja nimemkatia baku paka kule kwake, nimeenda kule geto kwake.
Kweli.
Nikakuta noma vitu wa mazaga kibao. Hadi DStv anao pale kati. Nikaichukua nikaikwara, nikazaza mbele. Anao Jax yule mchizi. Anao hela kichizi yani.
Onekana yule anazo.
Kingamuzi chenyewe 99 nakosaje hela?
Atanua tena. Kwa hiyo kingamuzi unayo.
Mimi kingamuzi sasa hivi ninacho, yani sasa hivi ninajaza moto, jaza moto, jaza moto tu DStv nogile.
Kwa hiyo angalia mamuvi mwenyewe, masinema, mamiereka yale.
Acha hiyo sijuzi tu hapa amezindua hii ma Avengers manini oh, ni noma.
Ala!
Na sasa hivi nadekelea kila kitu ma Game of Thrones hiyo ma watu.
Sijui manini yale.
Watu wanapigana mabezo mpaka kwenye kichwa wapi, najifunza mambo mbalimbali kule ya kichuga chuga.
Bwana, DStv ni maprofessionalism.
Tunanyosha mikono.
Yaani swalama twasema habari hiyo ni hatari, hiyo ni hatari.
Ni kisanga. Sasa wewe ushanunua kingamuzi cha DStv?
Mie ndo nimeagiza.
Unataka uwe professionalism hata mapigo zako za kiwaki wewe.
Salama, mie waniletea nishaagiza na mie.
Tulia nikupeleke ukawaone ma professionalism alafu ujiongeze.
Sawa.
Cheke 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 cheke.
Odi.
Kaa hapo.
Shikamoo wakili.
Bonga chap chap hapo. No makesi mengi na makesi mlima nasubiria huko The Hague huko.
Ya, mimi nina matatizo ya kifamilia, matatizo ya kisheria. Kwa hiyo nikaambiwa wewe ndo super wakili, kikuletea kesi yangu umeimaliza.
Mimi ndo mwenyewe hapo, mimi ndo advocate Mabareti Saketi Saketi mzee wa racket.
Sawa, sasa mimi tuna mgogoro.
Wa ardhi, yani tunataka kuuza nyumba. Sasa tuko hawa watatu, huyu wa pili huyu ni mtoto wa nje, kiburi, yani ana roho mbaya ngumu, jangili, anajifanya mtata, yani asikii, mkorofi, ananikera. Ndio maana nataka tuuze hii nyumba, kila mtu agawane chake.
Wewe ni kichaa wewe, wewe ni chizi wewe. Unakuja kuleta mapigo gani za kiwaki wewe? Kwanza unaonekana una roho mbaya kinyama ni wewe. Nyumba ni ya kwako.
Ya baba.
Nyumba ya baba unataka wenzako kakae wapi? Wenzako watalala wapi na kuuliza wewe? Kunja mkono, kunja huu mkono. Umeona hiyo nini? Nini?
Panya.
Kipanya kimepita. Kumbe unao nguvu. Hii imeandikwa utakula kwa jasho. Unashinda kutafuta hela ukajenga nyumba yako mwenyewe wewe. Acha mapigo zako za kiwaki. Kumbe unaweza kutafuta hela na ukajenga nyumba mwenyewe. Alafu unakuja kusumbua makatiba. Katiba ina mambo mengi ya kufanya hapo wewe. Inao ma criminal law, inao ma civil law, inao hiyo mavitu yote, ma interrelationship, ma allowance law, mavitu mengi kinyama.
Sawa wakili, naomba unisaidie.
So nikusaidia cha mapigo zako za kiwaki. Muulize hata Msando Kipara kule. Mimi nadili na makesi makubwa, ma international cases, ma intercollege cases, ma integrated cases, hadi hayo ma internet cases baba.
Sasa mimi chochote nakupa, yani mradi tufanye.
Toa chochote utanipa, utanipa nini wewe? Unaweza kunipa mimi hela? Mimi nasubiria huko ma AICC nijibu makesi ya Al-Qaeda, makesi ya Omar al-Bashir, makesi hayo ya Al-Shabaab. Potea hapo. Usiniletee mapigo za nani hapa wewe. I'm a legal man. Mimi sio illegal. Wora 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 wora, unaambiwaje? The show ndo show nambari moko kubwa kinyama huko YouTube, yani inakimbiza kinyama.
Hatari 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 ya he. Yaani unaambiwa huko YouTube kumewaka.
Yani na nikisanga watu wanazidi kucomment, afu tunaona machali zetu mnaendelea kucomment hapo chini, sisi tujua tunazisoma, na kama una comment endelea kucomment, maana yake hii show iko live.
Fire. Tunazisoma ya he. Twazisoma. Na vile vile usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili show isikupite ya he.
Wewe sasa sikiliza, kuna chali moja nimesoma, kuna makomenti nimesoma hapo chini chali yangu. Mtu anasema hivi, hii show iende kwenye TV.
Ah, habari njema hizo ya he.
Na sio mara ya kwanza, ni mara ya pili, sijui mara ya tatu, mara ya nne. Sasa tunawaambieje? Endeleeni kudekere the show, endeleeni kununua hayo mavingamuzi manake
Muda wote tuweza kuwaletea surprise kwenye TV yako kupitia DSTV.
dakika 0.
Kwa hiyo endelea kununua, ila kuna watu wana bahati.
Yeah.
Kuna watu wana bahati, kuna watu wana bahati hapo kwenye vitu vya namba namba za bahati hizi.
Nani huyo?
Ah, mimi mwenyewe nililala nikaota sijui 652, lakini sijui nazitumia wapi.
Ah, so unajua unazitumia wapi? Kama ni manamba ya bahati. Why? Dakika 0 unazama zako wapi? Moja kubwa special. Kaa kwa kutulia nikakufanyia mafekeche.
Ah, basi sawa.
Bila shaka sikukuu yako ilikuwa imeenda poa zaidi na umeweza kutumia vizuri.
Mama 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 la mama ni aje mama la mama ni yechlo.
Najua ni vipo. Hatari mzee baba, vipi?
Kwanza mama huwezi amini nimepiga nimefidi.
Yaani unamaanisha sikukuu hiyo?
Yaani nimekula ni makuku, nimekula mabata, nimekula mambuzi, nimekula mang'ombe, nimekula manini, alafu nimetumia hela.
Najua kuna watu wengi sana ambao sasa hivi tunavyoongea kama mifuko ina mushkeri hivi. Tulia, relax. Kupitia mitandao yako minne ya simu, yani Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na M-Pesa, unaingia sehemu ya kulipia bill, unaandika namba yetu ya kampuni ambayo ni 123255.
1 2 3 2 5 5.
Baada ya hapo basi unaambiwa uingize kumbukumbu namba. Hapa ndo pa kutulia, maana unatakiwa uingize namba zako tatu za bahati.
3. Sasa wewe unashindaje kuingiza namba 3 za bahati?
Hebu watajie kwanza ambao wanaweza kucheza naye.
Namba 3 za bahati, namba 2 za Glory, namba 1 ya nani ya Fatuma.
Basi sawa, ukishaingiza namba zako tatu za bahati unaenda kwenye kuingiza kiasi cha fedha. Yaani hapa ni shilingi 1000 mpaka shilingi 50,000. Tukirudi ni kwa ajili ya kumtaja yule ambaye amepata kismati chake. Ni mwenye namba 0753 159. Hello.
Mambo vipi?
Mimi naitwa Khadija, napiga simu kutoka Moja Special, mchezo wa bahati nasibu.
Naitwa Elias Mathias Gora na miaka 30.
Una umri gani? Okay, sasa kama nilivyokuambia, wewe utatakiwa kunitajia namba zako tatu za bahati. Zikiendana sawa sawa na namba tulizonazo hapa, basi milioni 56 inakuwa yako. Namba yako ya kwanza
Namba yangu ya kwanza 3
3. Okay, namba yako ya pili 5.
5.
Sawa. Namba yako ya tatu na ya mwisho
Namba yangu ya tatu 1.
1. Sawa. Namba zetu za ushindi kutoka hapa Moja Special namba 06 7. Kwa hiyo hujapatia namba hata moja, ila umejishindia 1,000,000.
Haya, asante, nashukuru sana.
Basi sawa, tukienda tukirudi ni kwa ajili ya kukuambia wiki ijayo kutakuwa na dau la kiasi gani. Kaa hapo hapo.
Kali uko wapi? Rudi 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 rudi.
Ora baba. Huko Moja Special usiambiwe na raia yoyote. Yaani nakwambiaje kama ile manamba yako sijui umeota bahati sijui nini. Yo pale ndo mahali penyewe.
Ila wale watu wa shida hela kumbe.
Maanake kila anayepigiwa tingilingili anaondoka na hela.
Wacha masiara.
Yaani wewe usiombe ukapitiwa na basi la Moja Special.
Ah, kwa hiyo hapo kwenye tingilingili umemkumbusha kitu. Kuna wale watu wanaogopa namba ngeni. Kumbe unaweza kuwa unaacha kupokea, kumbe unaacha kupokea hela.
Wewe unafanya mchezo, hiyo ndo Moja Special.
Si ndio?
Sasa Moja Special inagawa hela, alafu wiki hii ni milioni 50.
Ah.
Unasubiri nini sasa hapo?
Hayo mkizikamata ya mkizikamata.
Na mimi nawaambiaje, kama unatudekelea hapo unachezaga Moja Special, usiache kucheza Moja Special, endelea kucheza, na kama ushai kucheza weka li comment lako hapo, endelea kutuambia inakuwaje.
Mambo yaendaje hapo, si ndio?
Manake washindi umeshawaona wanapatikana, wewe unasubiri nini? Usikate matamaa bablide.
Alafu kuwakumbusha tu jamani, kabisa kabisa nawaambieni ukweli. Hii michezo watu washinda kweli, alafu ni ina usimamizi ndani yake. Bodi ya michezo ya kubahatisha yasimamia.
Watu wako pale yani.
Yaani kwamba kila kitu kiende kwa halali kabisa, mtu ashinda pesa yake apewe.
Chap kidiri, yani ukishinda kibunda yako unakatiwa hiyo kibunda yako.
Si ndio? Kwa usalama zaidi wanatia benki. Nimeona kama umeshinda hela milioni 4 sijui 5 4 hawakupi, wanaujua wewe utaibiwa, wakutilia benki.
Wanaweka benki. Wewe unaandaa tu mate pale.
Unaandaa tu matu wazihesabu, watia saini, watia benki.
Uje uzihesabu baadaye nyumbani. Ora, kwani huko kwa umebakisha nini huko kati?
Ala, kwenye kapu langu hapa nishatoa ma professionalism na nishatoa wajuba.
Wewe Wajuba ametoka saa ngapi na wewe?
Ala, kumbe wajuba bado. Mimi nikajua tayari.
Wewe show ina mambo mengi hivi unataka kuniambia kwamba Wajuba imetoka?
Alafu wakumbushe sasa jamani, eti mtuambieni kipengele gani wapo wakipenda cha kuvutia kati ya maprofessionalism, wajuba na clip kule mwisho, si ndio?
Wajuba ya chap chap watuambie
Hata kama pia wapenda tangazo sema mimi napenda mnavyoisema DSTV, napenda mnavyoisema Moja Special, napenda Insta moja, sema ya chaguo ni lako.
Moja Special chap kidire.
Vile vile waambie shekhe wasisahau kusubscribe.
Chap maki kuna hicho kitu chekundu hapo. Kisute pale chap.
Bofye pa, alafu yaje hiyo kengele nayo ibofye pa, alafu washusha kidole chako mpaka chini wakuta comment pale, washusha comment yako.
Unaandika hata kama hujawezi kuandika sana, andika hiyo inakushinda nini?
Ah, nimecheka.
Nenda. Nini dingi?
Wajuba, wajuba, twende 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 twende.
Chap chap. Oh, chiki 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 chiki.
Wajuba. Bosi.
Mimi ninao surprise hapa, kaa tuongee bana.
Bosi, surprise gani?
Surprise. Tapu nini? Surprise.
Supplement.
Wewe.
Mgosi nawe.
Funga macho.
Hebu nione mgosi.
Funga macho.
Mgosi nafumba.
Iyo hapo unamuona nani huyo?
Ha! Halo, mgosi, hiyo si simu.
Hiki kinaitwa, hii inaitwa Apple.
Ah, mgosi, hizi ninazijua, sio apple. Hizi ni aproni.
Ni nini? Nani kasema apron?
Hizi ninazijua. Si huko Ushoto kuna mzungu mmoja aishainipa hii.
Wewe. Ulilionaga?
Hii si aliniletea hii akaniambia kabisa hii ni aproni.
Unaona tunavyokuwa vijana.
Hapo ni wapi?
Hapa sasa hii inaitwa Snapchat.
Hako mgosi. Hiyo ni nini mbona mzuri hiyo?
Yupi huyu?
Hako kademu.
Ah, wewe umeona sasa?
Hako kana maua, hako kademu. Au.
Haya maua yanaenda wapi haya? Huyu mwanangu naye anataka kuniaibisha hapa.
Ngoja, ngoja.
Mambo gani? Huyu ni ujinga.
Sasa hayo maua si umewekewa wewe?
Huu ni ujinga. Huu ni ujinga.
Ngoja, ngoja.
Ni nani huyu?
Hiyo.
Ah, mambwa yale.
Haki ya nani? Hilo ni mbwa langu.
Sasa huyu ni mbwa koko. Huyu wa koko ni koko.
Hili mbwa koko, lakini hilo ndo mbwa dume, hili huko mbwa jike.
Nani kasema? Nani kasema?
Si si utazame hata ulimi.
Nani kasema hapa kwamba nani ni jike hapa?
Wo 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 wo. Si unatizama ili linavyobweka, hili ni la kiume.
Umeona sasa hayo masikio. Hiyo ndio inaitwa nini? Snapchat. Huwaga wanakaa kwa pamoja.
Aha.
Mwanaweka.
Wo! Ah, tizama. Yaani hilo mbwa la kuwindia kabisa.
Yaani nakwambia kuna zile nyimbo hapa ndo zinazochezwaga hapa.
Ndo anaikaga na humo humo. Ah, basi hapo unajiona mkunaji limekukuta pele, unalikuna tu.
Wanawekaga nyimbo hapa. Unajua hizo nyimbo ni za kina nani?
Unamkumbuka. Si kama hata hiyo nyimbo nilosema hapo hiyo, si vijana unawajua.
Ya nani?
Mimi hapa mkwambia mgosi, nimetembea East Africa na Mashariki na Kati. Akati niko Kenya sasa nikakutana na Willy Paul.
Nani?
Kwani hujui kama Willy Paul?
Yule kijana mwanamuziki.
Sasa Willy Paul kwani yule humjui? Sasa yule Ni mpwa, yani mjomba wangu, yani yule Willy Paul ni mjomba wangu.
Anemaje yule?
Ukinitazama mimi mama yake mtupu. Mimi na Willy Paul.
No.
Oh! Yani Willy na ninachojivunia amechukua rangi yangu.
Kweli.
Nikamwambia una tatizo gani? Oh, sijui. Nikamwambia nakupa chorus, nakupa kitu hiyo tengeneza. Ndio nikampa bwana mkuna jilime mkuta pele.
Wakasema Oh, lamba lolo.
Lamba lolo. Hiyo lamba lolo. Mimi nimeingia pale nikaanza kulamba.
Alo. Kama ni wewe.
Wakasema huyu mzee lamba lolo ndo huyu sasa.
Nauma sana lakini
Sasa si mimi nikakuonyesha. Nilikuwa nikiingia pale nimekaa na lolo. Na unajua lolo ni nini?
Nini?
Hujui lolo, nitakuonyesha.
Utanionyesha.
Nimekaa nazo nikaanza kulamba. Ni kama ice cream. Nikaanza kuzilamba.
Ula.
Nikaanza kuzilamba. Ndo akapata sasa hapo lamba lolo.
Lamba lolo.
Kwa nikamwambia bwana mkunaji limemkuta pele. Lamba lolo.
Lamba lolo. Si ndio hiyo nyimbo ameimba na huyu mjomba wangu huyu nani?
Mimi nalamba. Nani huyo?
Mjomba Nandi si Mpare.
Oh, kweli kabisa.
Mpare wa Uzangi kabisa.
Ndo aliniambia hapo.
Yani ndio wanasema damu ni nzito kuliko maji.
Kabisa. Na mgosi nikikutazama hivi, umefanana na Nandi.
Yani kwa sababu
Yaani kifua hicho ni cha Nandi kabisa.
sasa hapo heshima ndio ifuate mkondo. Usio lazima hata kama tumefanana ni lazima useme.
Sawa. Hebu nipe sasa hiyo.
Ujianizia. Mimi hata ile nyimbo yenyewe unavyosema sijui umemsaidia na mimi mwenyewe nikamsaidia Nandi.
Ala.
Hiyo kuna sehemu pale eti nimemkuta Nandi na yeye anasema, "Oh, sijui kuna kanyimbo, sijui kuna nini." Nikamwambia kwani nini ni shida? Ni akasikia mimi hiyo ilikuwa tu iko kichwani ina flow. Yenyewe kama haijaambiwa. Haleluya. Wote sema haleluya.
Sasa si ndo hapo mimi nikaambia lamba lolo.
Lamba lolo.
Unaona mgosi unajua si mapacha.
Haleluya. Ah, lo, yani hiyo ni combination hiyo.
Yaani mgosi si tina hiyo kabisa, hiyo ni kitu moja kinaitwa bombadia.
Yani sikufichi.
Sasa hiyo tungeipiga kwa vision yetu sasa. Wilipo naye bwana mkunaji limemkuta na pele, michezo gani aseli na kuchezeana na nywele.
Naye Bwana mkunaji limemkuta na pele, michezo gani Selina kuchezea na nywele.
Haleluya, haleluya, lamba lolo, haleluya.
Haleluya, haleluya, lamba lolo, haleluya. Na kwa penzi lako tamu kweli limenizidia, sijaribu kaniacha nitakufa ning'inia, kwa mapenzi yako bebi nitayanywea nabia.
Penzi lako tamu kweli limenizidia, ujaribu kuniacha nitakufa ning'inia, mapenzi haya nitayanywea na bia. Haleluya, haleluya, lamba lolo, haleluya, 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 lamba lolo, haleluya.
Haleluya, haleluya, lamba lolo, haleluya, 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 lamba lolo, haleluya.
Ani mgosi hapo ulivyopiga ulivyopita nazo hizo ki Nandi mtupu.
Wewe unasema nini?
Yaani mgosi we Nandi, yani vile mkamuona Nandi na kile kibodi chake kabisa.
Bullshit. Pampa usiongee chochote wewe.
Mgosi
Sayari ya Jupiter wewe.
mgosi si ndo
Pluto mkubwa una adabu wewe.
Ala!
Baba.
Wajuba.
Baba Wajuba ni kisanga.
Unajua raha ya Wajuba? Wajuba raha. Wajuba raha ya akhi.
Yaani mimi sema wazee wanahangaika, mimi nasikia watu wanalalamika huko mtaani.
Sio wanahangaika wazee hawa wajua, wazee hawa wamishemishe, wazee wa tarban.
Sema sasa kama wenyewe ni wajanja.
Maliwatan.
Kama wenyewe ni wajanja jombi, watoe basi nyimbo yao.
Watengeneze li combination hivi, li song.
Watoe nyimbo yao. Kila siku wanaambia tu watu wamekosea sijui.
Sasa sikiliza, hiyo sio kazi yako. Tuwaambie watazamaji kama wewe uko tayari wawapenda Wajuba na unataka kusikia ngoma yao ya Wajuba, comment hapo.
Weka ni comment lako hapo.
Yaani usisahau kwanza usubscribe kisha dondosha li comment lako kwamba mie nataka kusikiliza goma la Wajuba.
Weka ni comment. Kama tutakuta ma comment kama yote, tunawaambia Wajuba watoe ile nyimbo.
Yote, yani makomenti kama yote yanayotaka Wajuba shehe. Ala, halafu kuna habari njema huko Insta moja.
Habari gani?
Twende ukaone chimbo la Wajuba wanapopatia hela shehe.
Wajuba? Ni noma basi.
Ala, twende.
Sema tuvunga kwanza. Tunaenda, tukirudi hapa ni clip.
Ala, kumbe clip ilikuwa bado.
Yaani lazima ucheke ya hela yote baba, na hiyo clip ya leo ilivyo kisanga na robo.
Sasa usimalize utamu ya he. We twende turudi tuwalejea, tukilejea ni hilo li clip ya.
Nisimalize. Tunaenda zetu, si ndio? Cheke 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 fake.
Mambo vipi Mtanzania, naitwa Sarafina Michael. Napenda kukaribisha katika Jumatatu nyingine tena ya Insta.
Salama na mie nipo, waendeshaje jahazi bila mie Ala, naitwa Luata ni Mpemba Wise na mie nakukaribisha kwenye Insta moja.
Pemba, nilikusubiri unachelewa. Swadakta.
Ala, hebu tuwakumbushe tena jinsi ya kucheza hizo wale kuondoka na mipesa.
Bashara kabisa, ni rahisi sana. Unaingia kwenye menyu yako ya malipo.
Aha, yahe, yani mtandao wowote unaotumia yahe, unaingia kwenye menyu ya malipo pale nambari 4
Menyu yako ya kifedha.
Pale lipa bili kwa makampuni pale. Ukishalipa bili kwa makampuni pale, unatia namba ya kampuni pale ambayo ni 1 2 3 2 5 5.
1 2 3 2 5 5.
Baada ya hapo ambayo ni 6652.
Unaingiza nambari ya kumbukumbu
Baada ya hapo
Alafu baada ya hapo unakuwa umeweza kucheza Insta moja kuanzia kiasi cha shilingi 500 mpaka 30,000. Ni rahisi sana.
kisha watulia wasubiri ushindi.
Twende moja kwa moja tukaone ushindi wetu.
Haya, twende tukawaone, ujionee na weye watu washinda
Hello, habari yako? Salama tu. Naitwa Sarafina kutoka Insta moja.
Unaongea na Monica Samuel Mdewa.
Monica, ningependa tufahamiane kidogo. Wewe unakaa wapi, unafanya shughuli gani na una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 39, naishi Morogwe, Tanga, ni mjasiriamali.
Basi ningependa unitajie namba zako za simu tatu za mwisho.
Namba zangu za mwisho za simu ni 759.
Basi hongera Monica, umeweza kujishindia milioni 4 kutoka Insta moja.
milioni 4. Kama hivyo, hakikisha tu kama una umri wa miaka 18 na kuendelea, haijalishi ni mwanaume ni mwanamke, mzee, kijana, una manguvu, umekonda, una maradhi, chochote, Insta moja inaweza kukubariki ukapata pesa na ukafanya mambo yako yakaendelea.
Adhaa haundi Insta moja ya hea, unaona watu wanavyoshinda mahela. Vipi umeduaa ya hea?
Ah, Jombi huwezi amini, yani navuta ma feelings ili ni mji nitaenda lini, nitazama lini, afu sijui hata ni wapi huko nani.
Ukishinda hizo hela la Insta moja eh?
Mimi baba nikipata hiyo hela.
Sasa swali hili shehe la huu mji jinsi ulivyokaa, ulivyopangilika, unavyong'aa, muulize Linki Classic.
Ndo nani huyo?
Huyu jamaa ndo mtu wa magraphic, ma designing ama printing.
Kwa hiyo ndo atanipeleka huko anao gari.
Anayo gari ya kila kitu ya he. Print huyu jamaa business card, sijui mamji kama hayo, ma billboard, ushafahamu ushapita mjini hivi ukakuta li billboard limekaa la kutazama na hii ya mlembo wa kuchuma. Ushafahamu hiyo?
Hiyo nimeona.
Hiyo umeona? Sasa ni huyu jamaa sasa.
Sema sio hiyo mambo ya kuchumu hiyo.
Sasa wakuta walembo wale wa kutazama karibu mjini.
Unapenda penda ujinga wewe.
Yale sasa yote huyu jamaa anafanya ma business card, sijui ma printing ya ma billboard, si kila printing ya aina afanya huyu jamaa.
Ah, kweli.
Jinsi ya kumpata rahisi tu. Zama Instagram, andika Link Classic, wampata pale information zake zote wazipata.
Zote. Ah, basi.
Unampigia simu anakuletea huduma popote ulipo.
Hiyo ni lazima. Twende kwenye klipu.
Sawa. Sasa tuaenda ya he, lakini sasa lazima waambie watu kwamba tuenda kwa klipu, si ndio?
Twende sasa.
Sasa hatuwezi ondoka bila kuwaaga na kuwashukuru wapenzi watazamaji wa The Show. Unafahamu watu wamemaliza muda wao na leo tulikuwa live hivyo eh? Tulikuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho hivi tumaliza twatia tamati.
Naelewa. Hiyo inaeleweka, twende kwenye klipu.
Sawa, lakini pia nitakwambia jamani, kwa herini, msisahau kusubscribe na kutia nini hiyo notification hiyo, kuitia pale kwenye kengele chwa, alafu una comment pale, si ndio?
Twende kwenye klipu.
Sawa, twende kwenye clip. Na mimi naungana na Charlie, twende kwenye clip. Tutakutana wiki ijayo.
Unakuja wapi? Kupita kule.
Sawa.
Twende kwenye.
Kwenye clip.
Ah, mtumii Wisem Kaldayo ni Hlo ni Ganlo.
Kijana, Shalom.
Bablide. Ah, baba ikataisha loksi.
Umependeza.
Ah, baba unajua tena nimeoa wife material, nimeweka mama ndani, yani pale baba inanipangilia ka offset, yani ile mavitu kama yote yani.
Ni kweli kabisa, unasosomola wanasema.
Ah, baba najaza moto, jaza moto, jaza moto, nahakikisha napata au makidi dozen selection kama 20 hivi.
Hiyo ndio inatakiwa, maana imeandikwa nendeni mkaijaze dunia, ni ibada hiyo.
Ndio kitu ambacho.
Sawa, basi mimi nilikuwa naenda.
Funga basi kwanza. Lini sasa wewe tunapiga maubecho makidi ile mavitu pale tunaweka lini mama ndani?
Nini?
Mamsi baba mke. So ninatumwa, niko serious pastor.
Umetumwa Mimi bado sijapata. Si unajua mke mwema hutoka kwa Bwana. Hivyo Bwana bado hajanitendea.
Kwa hiyo hauna mamsi?
Sina.
Je, nikikupatia?
Anaoa, nitakuwa wakati huo sasa.
Ah, baba hiyo toji troniki sasa tunampata yule sister yangu yule white pale chachi. Yule mwenye ngeo moja hivi pale hivi. Ile ngeo unajua nilipataje?
Ndio.
Alikuwa ameunganisha mabwana. Aliwekwa pampam mmoja ya hapa hivi kitu kikaachana. Juzi yenyewe nimerudi kule home analeta balaa kichizi, yani anatukana, amerudi amelewa chakari, yani nilimtiririsha, yani nikamkuta bado na chali yake tu huko ndicho na kwichi kwichi. Niliwapiga mbichi mbichi kama zote, huwezi amini. Anadanga, anadanga, ni danganisti huyo mama, ni kweli, ni balaa hilo, ni noma.
Hapana, huo mbona mzigo mkubwa sana kwangu.
Wewe unasemaje wewe? Si mnaonyesha mlikuwa mnasema kabisa kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo nanyi nitafanyaje?
Tawapumzisha.
Mpumzishe sister yangu.
Namani, hapana, hiyo mbona ni
Vunga njoo hapa. We Sabina, hebu ongea na mume wako hapa.
Halo.
Mwambie Sabina I love you.
Sabina I love you.
Maisha hiyo shemeji, twende.